Sisi ndo tunatoka tunaanza kwenye hatua ya kwanza kabisa ambapo dokta amesema hapa ndo kuna majani ama dawa ambayo ukichukua hii ukichanganyia,
Hii inaitwa poza. Hii poza haya ni miti tu hii. Sawa, wala sio uchawi wala sio nini. Hii ni miti, ni poza. Nadhani watu wengi wa zamani wanaofahamu huu mti. Hii ni kwa ajili ya kutoa mikosi mwilini na matatizo yale sugu. Lakini ina uchanganyaji wake, sio tu ukiwa hauna basi wewe unaweka tu. Unaona? Kwa hiyo nataka haya tuyachume.
Namna hiyo tunachuma poza. Tunachuma poza, tunaenda kuchanganya changanya madawa tuone namna gani ambavyo mtu anatolewa mikosi na majini kwa kutumia mafuta ya moto.
Yaani haya bwana, ukishachanganya hata uwe na uchawi sugu, yaani unatoka.
Unatoka.
Uwe kazini kwako sijui kuna nini, sijui vitu gani ambavyo havieleweki, humu vinatoka. Hebu naomba niletee nani kibeseni kidogo. Lete kibeseni.
Hii yani ni tiba tosha ya uchawi.
Tiba mzuri sana tu, sijatoa uchawi mambo mengi, yani huu mti una mambo mengi sana. Miti iko mingi, hata siku mtakuja nitawapelekeni shambani kwangu ambako huko ndo nimepanda miti mingi sana ambayo ya dawa ndo ambako wanaandaa huko na ndo ambayo inakuja huko kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo haya ni moja ya majukumu yetu.
Kibeseni chetu hiki hapa sasa dokta.
Ni hiki ngoja humu nyuma yake humu ndo tunaweka sababu naona atakuwa kidogo ni mengi mengi.
Okay.
Ili na wao watizamaji wapate kujua kwamba mambo haya yapo, na ukiona mtu yaamini ujue hajawahi kukukuta.
Ila yapo.
Lakini yapo. Uchawi wote unajua mtu akikwambia oh sijui uchawi hamna na nini, huyo mtu halijawahi kumkuta, lakini likimkuta yeye mwenyewe mbona atakwambia. Na isitoshe unajua mimi nina kipaji kimoja. Kuna watu ambao sio hapa tu. Mimi nina kipaji ambayo wao unaweza kusema ni makalama, kwa sababu shughuli zangu hizi sifikiri kwamba nafanya hapa Tanzania tu, nje ya nchi, na watu wengi ambao wako ng'ambo ya hapa, na mara nyingi huwa wanapigiwa sana simu nyingi, na huwa nafanya maombezi hata wakiwa huko mbali.
Hata nje nchi.
Na unajua kila dunia ilivyo na kila sehemu ilivyo kuna haya mambo. Mfano wewe leo tutaona tuko hapa, sawa, lakini huko Ulaya miti ipo. Mimi nina uwezo wa kumwelekeza mtu, sawa, labda mtu nikamwelekeza kwa sababu labda yuko sehemu fulani, nikamwambia bwana huko sehemu fulani, akanipigia simu nikamwambia huko ulipo chukua kitu fulani, chukua kitu fulani, chukua kitu fulani, sawa, changanya, na akafanya kitu fulani. Wakati mwingine naweza nikawa hapa labda hapa ofisini, nikishakuwa labda hapa ofisini mtu nikamwelekeza bwana, sasa hivi tunafanya maombi, na katika haya maombi ambayo sisi tunayafanya hapa, kwa hiyo wewe sasa hivi utakaa hapo, utaacha labda shughuli zako kadhaa, sawa, ili niweze kufanikisha jambo fulani. Basi pale tunafanya maombi na vitu fulani vinakwenda. Unaona eh? Kwa hiyo sio kwamba hili jambo liko hapa. Tunataka niandae hapa nisage hii kidogo kwenye ile nani blender ile kidogo nisage kidogo ilainike.
Okay. Brenda.
Baada ya hapo ndo tutarudi hapa kwenye huu moto wetu na nini ili tuweze kufanya mambo vizuri. Ushafahamu eh? Kwa hiyo hapa tunataka kidogo tu isage hapa ili tuweze kuona.
Bwana Fresh, sasa mtazamaji wa Wasafi TV, Wasafi News, hapa tunasaga majani yetu ya poza, hapa tunaandaa dawa. Tukishatoka hapa tunarudi zetu pale kwenye jiko. Kwa hiyo unasaga bila kutia maji au?
Nitaweka kidogo.
Okay.
Nitaweka.
Majani ya poza ndio majani ya kuondoa dawa ya mikosi, uchawi na kila kitu.
Yaani yale unaojua wewe sugu ndo tunatumia haya.
Bwana, hii kali. Hayo yanatosha kabisa hayo.
Ndo nataka hapa niangalie.
Tunasaga majani yetu ya poza kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye jiko pale.
Ongeza maji kidogo.
Mara nyingi sana haya watu tunatakiwa tuyatumie kwenye kuyatwanga. Sasa kutwanga muda unakuwa kidogo ni mrefu. Kwa hiyo hapa kidogo tunarahisisha.
Itatosha.
Ndio unapima hapa, maana lazima kuna vigezo vyake hapo uvipate. Yeah.
Ongeza kidogo.
Ongeze. Hii bwana, hii silaha ninayoitumia mimi hapa, waganga wote unawajua wewe Tanzania nzima. Sawa, hii ndo top yao. Unajua wataalamu wana kawaida ya kuigana. Hii kuna mtu alishawahi kuniiga, akachukua hii, akachukua masiala masiala. Ile kuweka tu mikono hii yote, vidole vyote paka mifupa ndani ikawa inaonekana.
Ha!
Yani manake alikuwa alibwatubuka ile yote. Unajua wataalamu wana kawaida ya kuiga. Sasa mimi waga hii naifanyaga live sababu najua hii haiwezi. Ndio maana yani watu wenyewe walivyoiga tu ya.
Mtu akababuka mikono.
Kaambia jamaa, kila mtu ana makalama yake. Unaona eh? Yani kila mtu ana makalama yake. Kwa hiyo jambo ukimwona alifanya mwenzako sio kaliona ni jepesi. Wewe fanya lile ambalo wewe lipo ndani ya uwezo wako. Lakini lile ambalo aliko ndani ya uwezo wako mwache mwenzako afanye. Kwa sababu kama manyaunyau atabaki kuwa manyaunyau yule yule. Hawezi kuwa wawili hata siku moja. Unaona? Haiwezekani kitu cha namna hiyo. Sawa? Na tena hapa tulisahau tu kitu kimoja. Hapa tungekuwa hata na samaki au nyama, maana sija akasema labda ile mafuta maji. Yani pale huku mkono unaingia na kule samaki anawiva. Ukitoka hapo kitu chekundu. Hapo wenyewe ndo wanajua kwamba vitu.
Kweli.
Hii mimi wanakuja paka wazungu wanatoka ng'ambo, wanaiona, wanaitaka, wanasema hii ni teknolojia gani? Unaona ambayo iko. Ushafahamu? Sasa dakika moja tena nimesahau kuna vitu vyangu ofisini fulani nichukue nije nichanganye kidogo hapa.
Basi fresh. Kwa sisi tukusubiri hapa.
Haya nisubirini hapo. Chukue nije niweke mambo yangu hapa sasa hivi.
Bwana mtazamaji wa nataka nianguke tena. Bwana mtazamaji wa Wasafi TV. Tuko kwa Dr. Manyaunyau. Mimi nataka nione na wewe ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Wasafi TV, tuone namna ambavyo mtu anatolewa mikosi, anatolewa majini kwa kutumia mafuta ya moto. Tumeshaanza kuandaa na majani haya, anaitwa majani ya poza haya. Kwa mujibu wa dokta anasema haya majani yanaitwa majani ya poza, ndio majani ambayo yanatumika kutoa mikosi, balaa na kila kitu. Kwa tumeshasaga, ameenda kuchukua vifaa vyake, tunamsubiri dokta leo mpaka tuone. Wewe usitoke hapo hapo. Hapo hapo mpaka tuone. Usharudi dokta eh? Okay. Hii nini unaweka sasa?
Hii ni dawa na huu nao pia ni mti huu. Ni miti ambayo tumesaga. Kwa hiyo na tunaweka pia kwa ajili ya kuchanganyia ili kupata ile uhalisia wa lile jambo. Kwa sababu bila haya pia mambo hayawezi kwenda. Maana ukiweka tu tupu hiyo bila vitu vyake kuchanganya, maana mchanganyo unakuwa ni mdogo, unaweza pia nao ukasababisha majeraha. Sasa njoeni hapa.
Tunaenda sasa kwenye moto huko eh? Aha. Tuone sasa hapa nini kitafuatia. Aha. Unautia kwenye chungu sasa. Mzee, wamwage tu haya maji kwanza.
Maji haujaweka mafuta.
Chungu iko, chungu kinawekwa kwenye moto. Hiyo ni dokta?
Haya ni mafuta ya nazi.
Mafuta yetu sasa ambayo mtu anatakiwa aogeshwe ndo hayo ya nazi.
Shewe au sababu haya ni madogo, kwa utatumiwa kukumbwa. Yani mtu atatumiwa kukumbwa.
Tunatia mafuta yetu ya nazi kwenye chungu kama hivyo ambavyo unaona. Hapo.
Kwa watu huaga na shangaa, wanakwambia oh, ushirikina ule.
Oh, sijui ni kitu gani. Sasa jamani, ushirikina hapo unakuja wapi? Hii ni miti, haya ni mafuta, vyote hivi vimeumbwa na vimeundwa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ushirikina unakuja. Unajua ushirikina jamani, sio kila kitu watu wanachokifanya ni ushirikina. Kuna vitu vingine ni matibabu, watu wanaumwa. Sasa watu mkiwajenga katika hizo imani wasije kupata misaada kwa sababu tu ni ushirikina, taifa litaangamia, tutapoteza watu muhimu. Lazima tuwe tunashirikiana katika haya mambo ya kimatibabu, kwa sababu uchawi upo, majini yapo, na watu wanaumwa na watu wanalogwa. Watu nani, naweza kusema sasa hivi sijui wewe bwana, sijui una umri gani, siwezi kujua, lakini huko mbele utakapoanza, kadiri umri unapoanza kufika, unajua kuna umri ambao ukishaanza kufika kuanzia 35 40 kwenda huko mbele, huu ni umri ambao wa misukosuko. Yaani umri huu hata kama ulikuwa hujui uchawi utaujua. Huko ndo kuna heka heka. Wakati hapo wazazi washakuwa pembeni na wewe, ushakuwa na maisha yako, hapo ndo utakutana na unajua kama kweli uchawi upo, mauzauza yapo. Mfano kuna nyumba sasa hivi kuna uchawi mpya ambao wanautumia sana. Kuna nyumba unaweza watu wengi kesi ambazo napambana nazo sana. Mfano hawa panya panya. Sawa? Panya wanawatumia sana usiku. Sawa? Na katika kuwatumia kwao usiku kuna vitu ambavyo huwa vinatembea, unaweza ukakaa hapa panya cha cha, unaweka mtego. Sawa? Lakini unaweka mtego unashangaa yule panya anakwepa kama binadamu. Panya wale wale wana kawaida kwenda kwenye makaburi, wanachukua michanga ya kaburi. Sawa? Wakishachukua ile michanga ya kaburi wanatupia juu ya paa, unaona vitu usiku kama mchanga vile cha, au kama vile mtu karusha jiwe. Nashangaa hili jiwe hapa limetoka wapi? Huu mchanga umetoka wapi? Unatoka zako nje unaangalia kule mchanga juu ya bati huoni. Ukikaa unaona umekaa hivi sebuleni unaangalia TV unaona kitu kama kimvuli kimepita pap. Sasa kuna vitu mauzauza. Sasa mauzauza kama hayo, leo hii utatoka hapa utakwenda Muhimbili, utamwambia eti mimi nimeona kimvuli, nimeona nini, watakuelewa? Sasa wewe kinakutokea utakwenda wapi? Sehemu zake lazima ufike kwenye sehemu za asili. Kwa hiyo watu wengi huwa tunapingana nao katika mambo kama hayo, bana, haya mambo sio, hizo ni changamoto nazo. Sawa. Alafu kuna kitu kingine ambacho nilipenda sana pia nikizungumzie. Watu wanalalamika, kwa nini sisi tunaitwa madokta? Sijui umenielewa. Oh, sisi tumesomea, tumetoka mbali, kwa nini hawa watu wasiitwa waganga wa kienyeji? Sawa. Sasa sisi tunalalamikiwa kutumia majina ya madokta kwa sababu sisi wote ni wauguzi. Mfano wewe leo hii uje kusikia pale Muhimbili kuna mganga mkuu? Wale wanatunguli? Wale wanatunguli, kwa nini wanatumia majina yetu ya mganga? Sasa unajua watu wanashindwa kutofautishiana hivi vitu. Hile ni moja tu ya nature. Kuitwa mganga, kuitwa dokta, wote ni kitu, neno ni ile tafasiri tu ni ile moja. Dokta wenzetu wameita Kizungu. Sawa. Mganga ni Kiswahili, Kiafrika ndio majina yetu toka zamani. Sawa. Sasa mimi nikiitwa vile ni watu tu ile kifupi chake tu kutaka kutamka. Leo hii Muhimbili ukienda wapi watu wanaitwa kuna kaonane na mganga mkuu. Sasa ukiuliza mle, ukiingia mle huwezi kumuona wewe mganga mkuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwepo. Hapa tunasubiria haya, tunataka mafuta haya yachemke. Tuangalie cha kupepelea mara moja.
Ah, sawa sawa. Ngoja tuangalie kitu cha kupepea hapa, mafuta yachemke haraka. Eh bwana. Ah! Mtu anaogeshwa mafuta ya moto na ungui, anatolewa mikosi, anatolewa majini. Mafuta ya moto ujue. Eh bwana. Mimi nasubiri tu dokta hapa nione ambavyo mtu ataoga kweli mafuta ya moto hapa. Tumtoe mtu mikosi. Tunapepea pepea hapa ili moto uwe vizuri kidogo, mafuta yachemke.
Baridi hii kwa sababu haya yanapokuwa ya moto yanakwenda kabisa moja kwa moja mwilini, yani kama kuna kuwa vitu vile vinatembea tembea vinachoma mwilini, miguu labda inakufa ganzi, yani mtu anapolala usiku anakuwa anapata na mshtuko, kwa hiyo yale yanakwenda vinachomwa vile vitu vya kichawi, kwa hiyo unakuwa sasa uko salama. Kwa hiyo hii ni silaha yangu ya mwisho mwisho. Baada yani nishahangaika sana na mtu kashahangaika, mambo yashakuwa magumu, sasa ndio inapigwa sasa silaha hii. Na hii ina prosesi nyingi, hii ndio tunaipiga tukishoti kati kutokana na muda, lakini ina mambo mengi na ina prosesi nyingi na ina vitu vingi sana katika kitaalamu. Ila hii pia watu watapata kufaidika kwa elimu kadhaa. Sasa vitu kama hivi lazima wazungu watuonee choyo. Lazima watuonee choyo kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekaniki.
Kwa sababu hivi sio hapa tu, hata kama mfano unakaanga chips, si wengi wanatumia ile nini michoteo ile, lakini una uwezo mimi ukaja nikakuchanja, sawa, nikakupaka hii, baada ya muda kadhaa ukawa unauzulia we chips zile, ukawa utoi na ile nini ile mkono ule mchomeo, wewe ukawa unatumia tu mkono wako.
Dokta, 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 dokta ngoja bwana.
Si upo?
Eh?
Niletee muuza chipsi mmoja wapo, nimfanyie hiyo interview yangu hapa, sawa, alafu yeye ndo atakuwa mfano kwa wengine.
Aha.
Unajua mimi siku zote waga nakwambia kitu kimoja, mimi waga sipendagi sana kuongea maneno mengi, mimi nafanyaga vitendo, na vitendo ndio vinanisababisha mimi niwepo paka leo hii, sio unanifahamu? Kwa hiyo hiyo ni moja ya shughuli zangu. Kwa hiyo mimi, wewe unachokitaka wewe niambia bwana nataka hivi, sio umenielewa? Basi jambo linakuwa
Dokta, yani mtu anachota chipsi kwenye mafuta ya moto bila kuungua.
ila sio maji. Hii haiendani na maji. Ukiweka kwenye mkono wako kwenye hii na maji lazima uungue. Hii inataka mafuta, oil ile.
Hiyo tofauti.
Yaani yale kile kitu chenyewe cha moto tukutuku.
Eh bwana.
Ndio maana hapa sasa sitaki kuweka hapa ikiwa baridi, nataka kitu kiwe cha moto moto, na utanipa kijana wako mmoja atakaa hapa.
Atakaa hapa tutamuogesha.
Tena kwanza amepiga mapigo kabisa huyo kijana, naona yale yenyewe hasa.
Ya kuoga. Bwana, sisi tuendelea kupepea moto ili mafuta yetu yachemke, tuone kabisa namna ambavyo.
Na mimi hapa ninapoweka, sawa. Ili ukitaka kujua hii shughuli yake pevu, mimi nikishachofya na wewe chofya. Alafu shuhudia sasa nani atakaye mkono wake utakayebaki hapa. Alafu ndio utajua kwamba kinachofanyika hapa ni nini.
Eh bwana, tunapepea moto mafuta yetu yachemke vizuri ili tunapoanza zoezi letu tuamini kweli kwamba dokta anachokifanya ni kweli, sio mauzauza. Amesema pia anaweza akafanya mambo kwa mtu yote ambaye anapika chips. Alafu ukiwa ukitaka kuepua chips usitumie ile mwepulio ule, eh? Unatumia tu mkono, unaingiza mkono kwenye mafuta ya moto bila kuungua. Mambo ambayo anaweza kufanya dokta. Sio maneno yangu, dokta akasema hapa. Na sisi tunaendelea kuchemsha mafuta hapa, tuone namna ambavyo mtu ataogeshwa mafuta ya moto alafu bila kuungua. Vipi dokta? Bado?
Kuja. Testi kidogo na wewe uone one kidogo hapo.
Sitaungua?
Hapo bado haijakolea sana. Testi tu.
Eh bwana.
Unaona kitu kinakuja hapo eh?
Ngoja nitest tena kidogo. Eh bwana, kitu kinakuja. Kitu kinakuwa cha moto.
Unaona mapovu yanaanza kugawanyika hayo. Kama nilivyokuwa nimesemea pia, unapokuwa mbali sio kwamba ndo uko mbali na mimi. Mimi niko wewe ulipo, mimi nipo. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa mbali unaweza pia ukanitafuta hata kwenye mitandao humo ukapata ushauri. Unajua hata ukishapata ule ushauri pia unapata faraja kidogo ya lile tatizo lako.
Dokta, kwa hapo ndo tayari mafuta hayo?
Haya ndio yanakuja. Ndo najaribu hapa. Ndo maana naweka haya vitu.
Eh bwana. Dokta.
Ndo naweka hapa. Hemu kijana mwemu ukae hapa kwanza, njoo hapa.
Juma njoo, njoo.
Yeye huyu hawezi kuungua kwa sababu tayari hapa kuna ulinzi ambao upo. Toa tu viatu hivi. Nyosha tu mguu wako hapa.
Mafuta yamechemka kabisa kama unavyoona. Bob Sai, njoo waonyeshe watazamaji wetu wa Wasafi TV. Wasije akasema ya baridi. Mafuta haya unaona haya. Mafuta haya ya moto kabisa. Haya, ndio unampaka hapo mapoza.
Kwa hiyo huyu bwana kama alikuwa leo ana nuksi zake huko, amepata bahati. Na yeye mwenyewe atawaambia bana, niliyoyaona kule ni makubwa mpaka sasa hivi. Mkubwa mwenyewe Diamond amenipandisha cheo. Bana, kama nilikuwa sijui wapi. Basi unaweza ukashangaa sasa akakaa katika mambo mengine huko. Kwa hiyo mkamuonea choyo kwa sababu mwenzenu tena amefika hapa amefanya tena kama majaribio, mbona bosi kamuona yeye.
Atatutesa huyu.
Sasa hiyo tena shauri zenu.
Bwana. Juma bwana, Boss Chibu atakupandisha cheo.
Yaani hapa bila shaka.
Juma anapakwa mafuta anapakwa majani ya mapoza sasa ambayo tumetoka kuyasaga ndani pale kwenye blender. Hivi ndio namna ambavyo
Stroke, mtu amepata stroke, kiharusi kile sijui nini, unaona? Kipiga hizi kishachemka sana ukapiga, kuna sababu hii unaweza ukachanganya na miti aina tofauti, inategemea na tatizo la mtu. Kwa hiyo mtu kuna tatizo la sijui stroke au mdomo wake sijui umeenda upande, Au sijui amekumbwa na kitu kibaya, kuna dawa yake ambayo unachanganya inaendana na lile tatizo lake, kwa linaweza kufanya nini? Kumuokoa. Mara nyingi hii huwa naitumiaga dakika za mwisho. Ziko dawa nyingi tunazifanya, lakini baada sasa ukishafikia ile hatua kwamba hapa sasa da huyu mtu ashaniambia dawa zote za kuoga, za kufusha nini, kashazifanya. Lakini najua hii katika dunia yake yote atayotembea ulimwenguni hataweza kukutana nayo, kwa sababu hawatoiweza kuifanya. Kwa sababu ina mambo mengi na lazima uwe na uwezo wa kiroho ambao ni nguvu ambayo ni kubwa. Lakini kama una nguvu tu ndogo ndogo pia hautoiweza, kwa sababu hii ni ina hatari. Unaweza tu kaweka na ikakuletea shida ukajikuta mkono wote umeuacha umu. Unaona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vyepesi vyepesi. Kwa sasa ndo anakuja, bwana nilisikia bwana unapoza lile kali la kuweza kuondoa, sababu nimezunguka muda mrefu na nini, ndo anaweza kufanyiwa hili jambo.
Mafuta yamechemka kama unavyoona. Mafuta yamechemka sasa, ngoja tuone namna ambavyo mtu dokta, ungui.
Ndio maana nimekwambia unaweza ukatumia hata nani kwenye chips, wale wa chips, sawa, wakawa tu wanachota hivi, wanatoa chips zao wanaweka sawa kwenye nani, maisha yanaendelea. Sio lazima paka tutumie ile miko sijui nini. Yaani kwamba sisi hapa wa Tanzania tuna utamaduni nyingi sana. Sawa. Na vitu kama hivi hata wageni, mfano wanapokuwa na maonyesho yao yale, wanakuwa nini, wageni wengi wanataka kuona vitu kama hivi. Kwa hiyo watu kama sisi ni muhimu katika hili taifa, kwa sababu tuna ubunifu, tuna mambo mengi. Na vitu kama hivi sio hata kama masomo ambayo wanasoma mashuleni ya kisayansi na nini. Wakati mwingine inapofikia serikali na Twitter tunatembea mle, watu wanataka kufahamu, lakini siku hizi yale mambo hakuna. Yamepotea. Lakini kuna vitu kama hivi watu wanataka kuona vitu vya asili, asili yetu ni nini, kuna mambo gani, tuna vitu gani ambavyo tunaweza tukavitumia, tukavifanya vikaleta maana. Unafahamu? Kwa hiyo vitu kama hivi unaweza ukavitumia kimaonyesho, unaweza ukavitumia pia kitiba. Kwa hiyo vyote vinawezekana, kwa sababu kuna watu wanataka kuona. Mzungu anaweza akashangaa kwa nini hiki kitu kifanyike hivi, wakati yeye anafahamu kwamba mafuta ni kitu gani, hatari yake ni kitu ambacho kinaivisha kitu fulani, kwa nini kifanye hivi? Atataka kujua umetumia teknolojia gani. Lakini hapo hapo nayo pia anaweza akakuibia akaenda kaitumia yeye kule nje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna madini mengi. Ushafahamu?
Bwana, tuendelee dokta, tuendelee.
Kitu unakisikia kinatokota hiko.
Kinatokota. Naona.
Weka hapo vizuri mic yako isikie kitu kinatokota hiko.
Bwana, kitu kinatokota, wanaona hapa kupitia Wasafi TV.
Maana unakiona hiko eh? Hii tuna
Tunampaka.
hii yenyewe na taratibu zake. Wakati mwingine mtu anakuwa analala anapigwa mwili mzima. Ila hii tu kwa sababu ya kuwaonyesha kwamba inawezekana. Na hapa hii inavyofanya, labda umuulize bwana kuna chochote anakisikia labda katika mimi ninavyotoa, labda kuna anaungua au anasikiaje, kuna moto au nini, kwa sababu sana sana anaweza akasikia labda inamchoma choma kama inamwasha tu kwa ajili ya kufika sehemu zake, lakini moto yeye hawezi kusikia, yani ipo kama barafu. Sijui labda kama anaungua, maana ingekuwa anaungua ungemwona anashtuka.
Hebu nani tena?
Hebu muulize.
Tumwagie tena mafuta. Bwana, hii hatari sana hii dokta hii. Hii ni noma. Hapa ndo tunamtoa mikosi, majini, nini kila kitu tunaondoa hapa.
Hii bwana, wakuambia wewe wataalamu wote waambie tu wajaribu siku moja, utapata ripoti yao. Maana siku hizi bwana wataalamu wengi wa kazi yao, wewe unapogundua mti fulani basi wao ukufuata na wao kutaka kuiga na kuweza kufanikisha hayo. Lakini sasa hii ndio kiboko yao. Au akichemki mzee ukioni.
Nakiona bwana dokta kinachemka, mbona nakiona?
Sasa wewe mwanzo si ulitesti? Jaribu sasa hivi sasa ushuhudie balaa lake hapo.
Dokta mimi nikiweka naungua, si ndio?
Hapo sasa hivi lazima uungue. Si unakiona kitu? Ila kama uamini weka. Mzigo huu hapo.
Dokta.
Wewe weka tu hapo. Maana wewe unalambisha. Sasa hiyo hailambishwi sasa hivi. Unaona bwana, hii sasa hivi hailambishwi. So ndio maana najitahidi kuzungumza kiendelee kupamba moto. Unaona mzigo huu hapo.
Naona mzigo unapamba moto dokta.
Haya. Au huoni hapa mzee? Unaona. Sasa hapo ungekuwa na samaki wako, chipsi, sijui nini, kitu ungekikuta kinaiva.
Kinaiva.
Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani hapa sawa, tunaweza tukasema kwa upande huu umeona kitu gani ambacho Kinafanyika.
Basi fresh. Sasa dokta, sisi ngoja tumuulize huyu ambaye umemwogesha hapa mafuta ya moto, umempaka mafuta ya moto ili tujue kweli alikuwa anaungua ama vipi. Bwana, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa mzee.
Bwana dokta amekupaka mafuta ya moto hapa. Vipi, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unaungua labda?
Hamna. Ila sema tu kuna vitu vilikuwa vinachoma choma hii. Kuna vitu vilikuwa vinachoma choma hii.
Sio dokta akakupanga bwana?
Hamna. Kunipanga wapi babu? Kunipanga hapana.
Kweli hujaungua hata kidogo?
Hata kidogo.
Bwana, jamaa anasema hajaungua.
Kwa sababu vitu tukisema vile vitu anavyoona vinamchoma choma, ile dawa inakwenda kwenye mishipa mle, inakwenda inaingia. Sawa. Kwa hiyo inaingia. Mfano huyu nimempanga tu, naomba mkono wako tu kidogo.
Aha.
Sema huyu nimempanga.
Bwana, siungui. Ah!
Unaona? Sasa na wewe ingelikuwa umepanga hapa kitu hiki ungekisikia.
Kweli ningesikia.
Sio inaweza
Aha. Bwana fresh sana dokta.
unaona? Kwa hiyo sio kwamba ni kitu cha kusema kwamba hivi vitu ambavyo vipo. Ndio maana nasemaga vipi? Watu wengi, kingine sana watu wengi uwaga wanasema nani hizi? Yaani wachawi hawa. Sawa. Sisi tunapokwenda kuwanyoa kama hivyo na hisia za bwana hawa wanawapanga hawa yale madude sijui wanakuwa nayo wanakuwa ni jamani. Nyinyi uchawi mnaujua. Uchawi upo. Yani swala la uchawi ni jambo la asili kubwa sana. Sawa. Na kila siku unaona misikitini, makanisani wanahubiri swala la uchawi. Sasa wewe utawapanga, sasa mchawi nani? Basi hebu tuonyesheni hao wachawi. Kwa sababu vile vitu sisi tunavyovifanya hatuvifanyi kwa kujificha. Tunavifanya vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana na watu wako pale. Kama unaona kuna kitu chochote tofauti, sasa unasema, kwani unasemea pembeni? Vizuri useme bwana hiki kuna 1, 2, 3. Sawa? Mtu atakuelewa. Sasa unajenga hoja ambazo hazina msingi. Kwa hiyo sio vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Bwana dokta, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana. Karibuni sana. Sisi tunaendelea hapa. Na hizi ndio kazi zetu.
Safi. Bwana, leo tulikuwa na Dr. Manyaunyau, ametuonyesha vitu vingi sana. Mimi binafsi sijaamini, lakini mimi binafsi nimeamini kwa sababu tulikuwa tunasikia tu, kwamba kuna watu ambao wanaogeshwa mafuta ya moto na ungui, lakini mimi binafsi nimeona hapa. Lakini pia hata wewe mtazamaji wa Wasafi TV kupitia Wasafi News umeona sasa hivi hapa namna ambavyo mtu anaogeshwa mafuta ya moto na haungui. Umeona? Bwana, kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kuendelea kutembelea YouTube channel yetu ya Wasafi TV ili tuendelee kukuletea vitu vikali na vitu special, vitu unique kama hivi ambavyo tumekuletea leo. Tulikuwa na Dr. Manyaunyau. Mimi naitwa Mchaga OG kwenye Instagram yangu, unaweza kunipata Mchaga OG. Nyuma ya kamera washikaji zangu wawili wamesimamia mzigo, mmoja anajulikana kama Bob Sai, mwingine Romy 255. Bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Endelea kuwa pamoja nasi Wasafi TV. Fresh Mchaga OG.